Cha Mbambo. Tumeona kuna kero za watu wasiokuwa na uwezo, hawapatiwi fedha za TASAF, hawapatiwi fedha za TASAF, wanafanyishwa kazi ngumu za kuchimba mitaro ili ndipo wapate pesa. Swala hili, diwani uliopo wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wanahitaji ushirikishwaji wa pamoja, kwa sababu wewe sio mheshimiwa, wewe ni mtumwa wa wananchi. Diwani, wewe ni mwananchi unayetangulizwa mbele kwenda kuchukua na kupeleka kero za Watanzania wa Kambasegela na Mbambo kwa ujumla. Wewe sio Mungu mtu, mawazo unaenda nayo kwenye ODC, unatakiwa urudi kwenye kata, urudi kwenye vitongoji na vijiji, uchukue kero mbalimbali zinazohusiana na wananchi wa kata yako, uzipeleke kwenye council na ODC yako, na baadaye uchukue mawazo ya wananchi, sio wananchi watumie mawazo yako wewe. Wananchi wa Kambasegela wana kero mbalimbali. Ndugu zangu wa Kambasegela, siasa ni maisha, wamezungumza hapa. Nasema siasa ni maisha kwa maana ipi? Siasa ni afya. Leo tuna madaktari wabovu na watoto wanapotea. Siasa ni elimu, siasa ni maji, siasa ni kilimo. Hauwezi kuwa mwanakilimo mzuri bila kuipitia siasa, kwa sababu waziri anayesimamia masuala ya kilimo anatokana na chama cha siasa. Waziri anayesimamia afya anatokana na chama cha siasa. Waziri anayesimamia elimu anatokana na chama cha siasa. Kwa siasa ni maisha yetu. Waziri anayesimamia masuala ya fedha anatokana na chama cha siasa. Siasa ni maisha yetu. Leo tunaikwepa siasa, ndio maana tozo na kodi kwenye biashara zetu ni kubwa. Leo tunalipishwa kodi kubwa, tunalipishwa tozo kubwa, ni kwa sababu hatuifuatilii siasa na hatutoi kero zetu kwenye siasa ili kodi zetu ziwe chini. Tunawaachia Chadema. Sisi tumesimama kuwasemeni nyinyi msiokuwa na uwezo. Tumesimama kukusemea hata wewe daktari uliokuwa unasema sio zamu yako, ili mshahara wako uwe mzuri, watoto wapate huduma, wazee wapate huduma, kina mama wapate huduma. Leo unapokea mshahara kupitia kodi za wananchi wanyonge hawa, na unaenda kufanya maafa kwa watoto wadogo. Hiyo ni dhambi, itakuhukumu. Damu ya mtoto wako iliyomwagika, hakika walai na pia katika ardhi hii hautakuwa salama, kwa sababu kutenda haki na kodi ya mishahara unapokea kodi za Watanzania wanyonge. Ndugu zangu wa Kambasegela, tupambane. Tunaamini uchaguzi huo haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Tumeambiwa leo na jaji mkuu alipokuwa anatoa hukumu kwenye kesi ya mwenzetu wa ACT Wazalendo alipokuwa ameshtaki kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020, na jaji ametoa maamuzi, hakuna kijiji, hakuna kitongoji, hakuna mtaa, hakuna kata mtu anapita bila kupigwa.
Tamaa na heshima katu havijakaa sehemu moja. Ni heri kuitunza heshima inadumu daima milele kuliko tamaa inakumaliza. Leo Kisigo kamalizika.